Lakini pia niseme jana tumepata tukio moja ambalo linahusisha vifo vya watu wanne, tunalifanyia uchunguzi zaidi. Jana tarehe 8 mwezi huu katika mgodi wa Al-Qaeda uliopo kata ya Nawenge, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro, watu 8 walidondokewa na kifusi wakati wanachimba madini. Kati ya hao 8, watu wanne walipoteza maisha, waliweza kufukuliwa na kuwa wamepoteza maisha na wameweza kutambulika kwa majina kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza anaitwa Ishiwa Kadege, yeye ana umri wa miaka 30, ni mchimbaji na makazi yake yametokea mkoa wa Tabora. Lakini bwana Ismaili Bashir, yeye miaka 35, mchimbaji mkazi wa Arusha. Steven Mpiondi, yeye ana miaka 34, ni mchimbaji naye mkazi wa Ulanga pale. Mtu wa nne ni Shabani Andrea, ana miaka 34, mchimbaji, yeye ni mwenyeji wa Masasi, mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo miili yote watu wanne bado imehifadhiwa kwenye hospitali ya Ulanga. Lakini watu wanne wenyewe walijeruhiwa, wameshatibiwa na kuweza kuruhusiwa baada ya kuwa wamefukuliwa kule. Uchunguzi. Tukio limetokea jana. Kwa hiyo sehemu ya uchunguzi ni hivyo, kutaka kujua uhalali wa eneo lile. Lakini kilichotokea ni kwamba wale unavyochimba madini, kuna baadhi ambao wanachimba wanakwenda mpaka underground. Kuna saizi mvua zinaendelea kunyesha, kwa hiyo maana yake udongo ule haujashikamana sana. Mgandamizo, kunapotokea mtikisiko wowote ule, kitu chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo kilichofanyika eneo lile lina mvua zinaendelea kunyesha, lakini watu naona wametoka sehemu mikoa mbalimbali, wako katika hali ya utafutaji. Kwa hiyo kilichotokea, udongo ule umejimega, waliokuwepo chini kule wakaweza kugandamizwa, wakakosa hewa, wakawa wamefariki. Lakini baadhi wakawa wameokolewa au wanne. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya uchunguzi ule mgodi kama uko kihalali, una vibali vyote vile, kushirikiana na wadau wengine ambao ni ofisi ya madini, lakini pamoja na wenzetu wa jeshi la uhamiaji na jeshi la uokozi na zimamoto.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.